Mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania Bwana James Mbarwa amepiga marufuku mchezo wa karata tatu unaofanyika katika baadhi ya maeneo mbalimbali hapa nchini, hasa maeneo yenye mikusanyiko kama minada, na kusema kuwa mchezo huo umevunja sheria na endapo mhusika atakamatwa atafikishwa kwenye vyombo vinavyohusika. Hayo yamejiri wakati wa mafunzo maalum kwa viongozi wa mkoa wa Manyara yenye lengo ya kueleza kazi zinazofanywa na bodi hiyo pamoja na kudhibiti michezo inayodanganya wananchi pamoja na kuwaibia kupitia michezo hiyo isiyo rasmi. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara. Naitwa Charles Mangwe.
Kwa majina naitwa James Mbarwa, ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Tumelenga kuwapa ufahamu viongozi wa mkoa wa Manyara waweze kuijua sekta ya michezo ya kubahatisha Tanzania baada ya kubaini kwamba kuna ukosefu wa elimu katika sekta hii. Sekta hii tofauti na sekta zingine ambapo watu wanaweza kaipata elimu hii katika vyuo vilivyopo hapa nchini, lakini kwa sekta hii hakuna chuo kinachotoa elimu kuhusiana na eneo. Tukaona tufike Manyara tuwape elimu hiyo viongozi wa mkoa na wadau wetu wengine. Wakijua sekta hii wataweza kuwa katika nafasi nzuri sana ya kuweza kutusaidia katika kusimamia sekta hii na ili iweze kufikia malengo yake yaliyokusudiwa. Ni waombe wa Tanzania popote mtakapoona mchezo wa karata tatu mjue kwamba huo mchezo haupo kwa mujibu wa sheria, ni uvunjaji wa sheria, ni haramu na ni jinai. Kwa hiyo kama kutakuwa na uendeshaji wa karata tatu, tunaviomba vyombo vingine vya usalama kama jeshi la polisi lihakikishe na wadhibiti. Hakuna mchezo wa bahati nasibu unaohusisha karata tatu. Mchezo wa kubahatisha ina taratibu zake na viwango vyake na inasajiliwa na bodi baada ya kubaini kwamba imekidhi viwango vinavyohitajika kwa mujibu wa sheria. Wale wadanganyifu ambao wanacheza kwa mwamvuli, kufanya uhalifu kwa mwamvuli wa mchezo wa kubahatisha, tunawaomba wasitishe mara moja. Vinginevyo jeshi la polisi liko nyuma yao, itaweza kukamata muda wote, kwa sababu ule ni uhalifu kama ulivyokuwa kwa mhalifu mwingine yote. Mtu yote anayeendesha michezo ile bila kuwa na leseni ikuhusisha wa karata tatu, wanatakiwa wakamatwe na vyombo vya dola na kufikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania kwamba msijihusishe na michezo hii ya karata tatu, na pindi unapowakuta watu wa karata tatu wapo, toa taarifa polisi ama toa taarifa Gaming Board of Tanzania. Sisi tutawasiliana na jeshi la polisi na wataweza kuchukuliwa hatua. Lakini na wote kutoa kwa chombo chochote cha usalama, wale wa karata tatu watakamatwa. Na nimeambiwa kwamba wanakuwepo kwenye magulio na sehemu zingine. Hata wale wasimamizi wa magulio wahakikishe kwamba hawapi nafasi hao watu wa karata tatu katika magulio yao, kwa sababu wanachafua taswira ya magulio yenyewe, lakini wanachafua na taswira ya mchezo ya kubahatisha Tanzania. Mchezo ya kubahatisha nimesema tu kwamba ni burudani, lakini isha burudani hii imekuwa ni chanzo kikubwa cha mapato. Tumeona kwamba kwa mwaka wa fedha uliopita serikali iliweza kukusanya kodi peke yake bilioni 132 ambazo zikusanywa, ukiacha hela zingine ambazo ni fedha za ndani ambazo vile vile ziliweza kukusanywa. Lakini mpaka sasa hivi takwimu tulizonazo ni kwamba ni zaidi ya Watanzania 20,000 ambao wameajiriwa ama ima moja kwa moja ama kwa kutokuwa moja kwa moja. Tunajua umuhimu wa ajira ulivyo hapa nchini. Kama kuna watu wa Tanzania wenzetu 20,000 ambao wanapata mahitaji yao ama wanaishi kwa kutegemea mchezo hii, basi na muhimu mkubwa sana. Lakini imekuwa na faida zingine ambazo ni pamoja na kukuza sekta ya utalii na mambo mengine kadhaa kadhaa.